Sogea kulia.
Bernard Morrison, BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa, anakwenda kutambana kwa nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Manula amebaki anashangaa, hana cha kufanya. Tazama, ameangalia mpira unakwenda, akasema.
Ujambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Jana kulikuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara ambapo watani wa jadi Simba na Yanga waliweza kutifua katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na mchezo dakika 90 zikamalizika, tukashuhudia kwamba wanajangwani Dar es Salaam Young Africans wakaweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa alichoweza kukifanya jana mbele ya Simba ni sehemu ya kitu anachokipenda na imetokana na sapoti ya mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani. Morrison jana Machi 8 uwanja wa Taifa alizima kelele za mashabiki wa Simba kwa kumtungua Aishi Manula kwa bao la mpira wa adhabu uliozama wavuni baada ya kuchezewa rafu na Jonas Mkude nje kidogo ya eneo la 18. Morrison aliweza kusema kuwa na nukuu, "Nafurahi kufanya kile ambacho ninakipenda, kwani tulijiandaa vizuri na kila mchezaji alikuwa tayari kuona tunashinda na hicho ndicho kimetokea. Shukrani kwa mashabiki kwa sapoti yao," alisema Morrison. Yanga imeifunga Simba mabao 3-2 msimu huu wa 2019-2020 baada ya ule wa kwanza timu hizo kutoshana nguvu kwa kufungana mabao 2-2. Na baada ya mchezo wa jana ambapo wanajangwani Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka kidedea dhidi ya wapinzani wao, au tunaweza kusema kwamba watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pamoja na mchezo wa jana kuweza kufanyika na Yanga kuweza kuibuka na ushindi, Simba bado wako kileleni kwa kuweza kushika usukani wa ligi kuu Tanzania Bara, yani Vodacom Premier League katika msimu wa mwaka 2019-2020. Simba wakiwa wanaongoza usukani wa ligi kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi zao 68, wakiwa wamecheza mechi 27, wakishinda michezo 22, wakitoka sare michezo miwili na kuweza kupoteza michezo mitatu. Wakati watani wao wa jadi wanajangwani Dar es Salaam Young Africans wakiwa nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 50, huku wakiwa wamecheza mechi 25, wakishinda michezo 14, wakitoka sare michezo 8 na wakiweza kupoteza michezo mitatu. Hivyo ndivyo inavyoweza kuwa mtazamaji wa Matiya TV kupitia Sports Power, ambapo watani wa jadi Simba na Yanga jana mchezo kuweza kupimana nguvu na hatimaye wanajangwani kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini tunaweza kusema kwamba kombe la ligi kuu Tanzania Bara Vodacom Premier League msimu wa mwaka 2019-2020 litakwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kuweza kukubali kichapo cha goli 1-0 kwa siku ya jana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kabla ya kuweza kutamatisha, nikujuze tu timu tano bora za ambazo zinaongoza katika msimu wa ligi kuu Tanzania Bara na zile tano ambazo ziko mwishoni kabisa mwa msimu wa ligi kuu Tanzania Bara. Timu ya kwanza ni wekundu wa Msimbazi Simba ambayo inashika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 68 ikiwa imecheza michezo 27. Timu ya pili ni Azam FC ambayo ina pointi 51 ikiwa imecheza michezo 27. Timu ya tatu ni Wanajangwani Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi 50 wakiwa wamecheza mechi 25. Timu ya nne ni Namungo FC wakiwa wamecheza michezo 26 wakiwa na pointi 48, lakini timu ya tano ni Coastal Union wakiwa wamecheza michezo 27 wakiwa na pointi 43. Timu tano za mwisho katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, timu ya 16 ni Ndanda FC ambayo ikiwa imecheza michezo 27 ikiwa na pointi 28. Timu ya 17 ni KMC ambayo ina pointi 27 ikiwa imecheza michezo 27. Timu ya 18 ni Mbeya City ikiwa imecheza mechi 27 Na ikiwa na pointi 27. Timu ya 19 ni Mbao FC ambayo imecheza mechi 27 ikiwa na pointi 22, lakini timu ya mwisho ambayo ndo inashika mkia kama leo ndio mwisho wa ligi kuu Tanzania Bara msimu mwaka 2019 2020, tunaweza kusema kwamba ni timu ambayo moja kwa moja inashuka daraja. Ni timu ya Singida United ambayo ina pointi 12 na ikiwa imecheza mechi 27. Mtazamaji wa Matiya TV, huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2019 2020, yani Vodacom Premier League. Lakini kwa matokeo ya jana ndivyo ilivyoweza kutokea katika mchezo wa watani wa jadi, yani wekundu wa Msimba Simba. Jana kivumbi kiliweza kutimuka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, aliweza kuwanyamazisha mashabiki wa wekundu wa Msimba Simba kwa kuweza kuwachapa kichapo cha bao 1-0 na dakika 90 kumalizika, basi mchezo ukawa umeisha na Yanga wakaweza kuondoka na pointi zao tatu muhimu zaidi katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara na hivyo kuweza kufikisha pointi 50 kwa sasa. Mimi ni John Heka wa Sports Power kutoka Matiya TV, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.